Mwambie jirani yako, mtumishi anakupenda.
Mtumishi anakupenda.
Haleluya. Binafsi nina moyo wa shukurani. Na namshukuru Mungu kwa kuwa tena katikati yenu leo.
Amen.
Naitwa Bishop Grace Hussein Justini. Utajiuliza kwa nini Grace, huku mnatumia jina la Grace kama jina la kike, lakini kwetu ni jina la kike na la kiume pia. Kwa hiyo uniita Justini ili usije kuonekana kwamba unaniita mwanamke. Haleluya. Mchungaji nampenda sana, ni mtu wa Mungu. Kwa kweli mna mtumishi mzuri. Haleluya. Mna mchungaji mzuri, mna mama mzuri. Kitu ambacho nitakuomba, usiende mbali na yeye. Ukienda mbali na yeye unaumia. Kuna watu ambao Mungu amewafanya wao kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine. Na ikiwa utamgundua kwamba huyu ndo baraka zangu, ukienda mbali na yeye, yeye atabaki kuwa yeye, lakini wewe ndo utakuwa umejipoteza. Kuna watu ambao wao wanabaki wao hata bila wewe, lakini wewe hautakaa kuwa wewe bila wao. Haleluya. Yesu kama Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya vyote peke yake, lakini asingeliweza kuendesha injili na nguvu kama ilivyo leo pasipokuwa na watu 12 karibu yake. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanabaki kuwa wa maana sana kwetu. Kwa hiyo Kiswahili changu mtanisamee bure kama nitakuwa ni kuna sehemu na chapia chapia. Kwa hiyo mtanini. Nitakuwa naongea kuhusu habari ya pili.
Amina.
Haleluya. Nitakuwa ninakosea sana kama nitaruka kipengele kimoja. Nilikuja na mama watoto anaitwa kwa jina la Malkia Esther. Kwa hiyo ukiniita Aswero pia hujakosea. Haleluya. Wacha twende kwenye mambo ya msingi. Habari ya pili. Isaya 38 mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu. Isaya 38 mstari wa kwanza kushuka. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutopona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kwa kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema kwamba nitaongea kuhusu habari ya pili. Kwa nini niongee habari ya pili na nisiongelee habari ya kwanza? Haleluya. Habari ya kwanza ni habari gani na habari ya pili ni habari gani? Najua wakati nitakuwa naenda sana utanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina yako ikiwa ndogo unanishusha.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha kwamba amina yako iwe kubwa ili niongee maneno mazuri.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye aliitwa Hezekia. Na huyu Hezekia alikuwa ni mfalme. Na katika ufalme wake wote alikuwa ni mtu wa kumtafuta Mungu sana. Ukianza kwenye mstari, kwenye ile 37 utakuta ni jinsi gani Hezekia pale ambapo alikuwa anakutwa na shida, muda wake mwingi alikuwa anamkimbilia Mungu. Katika maisha yako, hata kama ukiona shida inatokea na hii tatizo ambalo linatokea unashindwa suluhisho ipate wapi, wacha nikwambie, hata kama ukienda kwa mganga, ukimuuliza mganga, kuna vitu ambavyo hata mwenyewe anashindwa. Na mganga unaweza ukamwendea mganga na anayekuroga akienda kwa mganga mwenye nguvu zaidi ya yule anakupata tena. Wacha niongee hapa. Kuna watu ambao maisha yao waliwekeza kwa waganga na wakafikiria kwamba suluhisho wanaipata kwa waganga, lakini yule ambaye anakufuatilia akienda kwa mganga ambaye ana nguvu zaidi ya yule mganga uliomwendea yeye, ana uwezo wa kukupata na akuulize kwa nini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Una uwezo wa kumwendea mtu fulani ambaye ana pesa ukafikiria kwamba huyu mtu anaweza akawa msaada, lakini yule ambaye anakutafuta akienda kwa mwenye pesa zaidi ya yule ana uwezo wa kukupata.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yetu tumaini yetu yote tuiweke kwa Mungu.
Amen.
Tujue kwamba Mungu peke yake ndio ana uwezo wa kutupa vitu ambavyo vinathaminika sana.
Amen.
Haleluya. Nafikiri tukiangalia tulikotoka mpaka hapa tulipofikia, ni lazima tuseme ni Ebeneza.
Amen.
Kwa sababu mpaka pale ulipofikia hauna chochote ulichochangiza. Kuna mtu ambaye anafanya ufikie pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha niseme kuna watu ambao wamesoma zaidi yako. Kuna watu ambao wana sura nzuri zaidi yako, lakini hata kupaka losheni haishiki kama inavyokushika wewe.
Amen.
Unaweza ukavaa nguo ya 200 lakini ikakutoka vizuri zaidi ya mtu ambaye alivaa nguo ya 500,000.
Amen.
Ah, shemeji yangu, nimefurahi kuona, nilikuwa sijakuona mama, nimemwona tu mtoto. Haleluya.
Amen.
Aya, kwa hiyo lazima kieleweke. Utaishije? Haleluya.
Amen.
Hezekia muda wake mwingi aliupitisha kwa kutafuta suluhisho mbele za Mungu. Na ikafikia wakati ambao Sulemani akaumwa. Wakati Sulemani anaumwa, akajikuta kwenye point faiblesse inaitwaje? Kwenye faiblesse. Yaani hakuwa na nguvu. Haleluya.
Yes.
Alikuwa yuko dhaifu, bwana. Alikuwa ni dhaifu.
Hawezi.
Wakati ako dhaifu, Biblia inasema unabii ukaja kwa nabii Isaya. Mungu akasema na Isaya, nenda ukamwambie Hezekia kwamba hatapona, hatakufa. Kuna watu ambao wamekuja kwenye maisha yako na wamekwambia kwamba utafilisika wala hutoendelea.
Amen.
Kuna watu ambao wamekuja kwenye maisha yako wanakwambia kwamba hapa ndo mwisho. Na kuja kusema na mtu mmoja pale ambapo walisema kwamba ni mwisho, natangaza mwanzo wako kwa jina la Yesu. Bado sijasikia mtu kusema amina. Nasema pale ambapo walisema utafeli, nasema kwamba ndo mwanzo wa maendeleo. Nasema ndo mwanzo wa kuinuka. Can I prophesy? Can I prophesy? Ninatabiri kuinuka kwa mtu mmoja asubuhi ya leo. Kwenye mchana wa leo ninatabiri baraka kwenye maisha yako. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema inawezekana. Haleluya. Isaya akapata habari, nenda ukamwambia Hezekia kwamba hatoishi, hatakufa. Isaya akasema wacha nende nimwambie. Anaenda kwa Hezekia, akamwambia Hezekia, wewe ulia unavyojua, lakini pale unapokaa hautosimama.
Amen.
Yaani kufa utakufa.
Amen.
Wacha nikwambie, yawezekana kuna watu ambao wao walifikiria kwamba utakuwa msaada kwako, lakini badala ya kuwa msaada kwako, wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kukwambia kwamba utafeli.
Amen.
Wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kukwambia kwamba utafeli. Sikia nikwambie, Isaya alikuwa ni nabii na Hezekia alikuwa ni mfalme. Na katika ufalme, wafalme wote ambao walikuwa wanatawala, matumaini yao walikuwa wanataka kujua mapenzi ya Mungu kupitia nabii. Yaani wakati alipomwona nabii anakuja, kwa akili za Hezekia alijua kwamba hapa nakuja kupewa neno ambayo itakuwa msaada. Kuna watu ambao wanakuja kwako, kwa kuwaona unategemea kabisa, da, hapa mimi nitafanikiwa. Ni sawa sana ule kiwete ambaye alikuwa pale mlangoni. Biblia inasema alivyoona Petro na Yohana kuwa wanakuja, akatarajia kupata kitu kwao, lakini wao wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu. Nafikiri yule mtu angewaambia sasa, kwa sababu hamna pesa wala dhahabu, sasa hapa mnasimama mnafanya nini? Piteni sasa. Haleluya.
Amen.
Yaani Hezekia akategemea kwamba hapa ni lazima nitapata neno ambayo ina uwezo wa kunisaidia. Lakini yule ambaye alitegemea atakuwa msaada, amwambia utakufa. Haleluya.
Amen.
Yaani msaada ndo unakuwa kifo. Mimi nafikiri Hezekia angesema, Isaya, ni bora usingelikuja kuliko kuja kuniambia maneno haya. Mtu yeyote akiwa kwenye matatizo anategemea watu waje wampe pole. Lakini pale ambapo watu wanakuja wakupi pole, ndo anakuambia kwamba ndo utajiju. Yule mume wako si ndo akakuacha, sasa ndo utaona utaishije. Ndo kazi sasa umefukuzwa, tutaona itakuwaje.
Yaani ndo hivi mtaji wenyewe ndo hivyo tena umefilisika, tutakuona utaishije. Yaani unajikuta umebaki wenyewe, lakini wacha nikwambie kwamba kuna kitu ambacho bado umebakisha. Kuna kitu ambacho bado umebakisha. Hata kama utajiona kwamba uko peke yako, haujawahi kuwa peke yako. Nasema hujawahi kuwa peke yako. Nasema hujawahi kuwa peke yako. Hata kama wote watakuacha, kuna yule ambaye hajawahi kumwacha mtu. Watu wanaweza wakakuacha, lakini yeye anabaki kuwa na wewe. Yeye anabaki kuwa na wewe. Biblia inasema Isaya baada ya kumwambia haya mambo